Yetu.
Yes.
Msalaba wakicheza, jeshi inasema hiyo si yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kuwa shabiki wa Yesu.
Kwa shabiki wa Yesu.
Shika kichwa ya mtu mwambie kuwa shabiki wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mbinguni hakuna deliverance. Ambia mwenzako mbinguni hakuna deliverance.
Baba, baba.
Mbona hakuna deliverance?
Hata PhD hakuna. Mbinguni ni watakatifu. Haleluya. Nataka nilete mhubiri.
Toba baba.
Nataka nilete mhubiri.
Yes.
Tell your neighbor, are you ready?
Are you ready?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia.
Yes.
Deliverance, tunahubiri Yesu ambaye alikufa akafufuka.
Yes. Akafufuka. Yes.
Na ndio maana hatuna haya.
Yes.
Haleluya. Tumekuja tukuambie huyu msichana ametengeneza crusade. Yale mambo watu wamesema haina uhai. Lakini mhubiri ambaye Mungu ametuma leo amebeba uhai. Labda uko hapa, uko na pressure, uko na ugonjwa wa sukari, uko na ugonjwa wa miguu.
Yes. Hey.
Ile ushuhuda haiwezi ponya, lakini hii neno itaponya mtu.
Yes.
Itaponya mtu hapa.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako.
Amen.
Kama wewe si mchawi utasimama tu.
Tunasimama baba.
Nataka nione wachawi leo.
Amen. Chai watu wali bilenge.
Ibirangi hiyo Yesu ataponya leo.
Yes.
Sitaomba kama umekaa.
Wasimame.
Haleluya.
Amen.
Maana wenye wanasema watu walibilenge.
Eh.
Julieta akija hapa saa hii,
Hata Nyamita.
Otilo akija hapa saa hii, hiyo miguu imepona.
Hata Nyamita.
Mama anasema ibilenge byarwara. Lakini Nyamita akija hapa ndio wa kwanza kwenda kwa gari ya Nyamita.
Yes.
Ponya yawa ponya.
Yes. Lakini Yesu tunamsahau.
Tukihubiri Yesu mnasema bilenge byarwa.
Ilwala kumba baba. Wakusenja.
Nataka niombe, mhubiri anakuja. Haleluya. Na tunapohubiri hiyo miguu ipone kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakuinua mahali hapa. Wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine kama wewe. Tazama, umetuma mjori, amesimama kwa ajili ya kuongea na hizi mioyo. Anapoleta habari zako, acha wagonjwa wapone, wenye hawajaokoka waokoke, wenye wamefungwa na mapepo natangaza wakombolewe. Anapohubiri wachawi wote liswa, nguvu za wachawi na waganga wanaopinga Injili liswa.
Riswa. Riswa.
Wengine wamekuja kuona hawa wanazika namna gani na wanashuhudia namna gani. Neno linapohubiriwa halipati nafasi. Huyo shetani wa kuteka mawazo ya watu ninamkemea sasa kwa jina la Yesu. Riswa.
Riswa.
Baba, achilia ufunuo ndani ya neno lako, achilia ufunuo ndani ya mhubiri apate kibali na hawa watu.
Yo. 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 Yo.
Asante Yesu, ninakuinua kwa jina la Yesu, naomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Kila mtu beba mkono juu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wote aliyefika kwa mji huu kufariji, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengi wamevunjika mioyo.
Ndio.
Kuna wengi wamepitia magumu.
Yo.
Kuna wengi wanapitia ya Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukienda katika kitabu cha Wakorintho wa pili inaniambia ya kwamba inuka ujitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama umshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tawala neema hii juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaidizi wako yu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu sema amen.
Amen.
Kuna wengi wanapitia majaribu.
Yes.
Kuna wengi wanapitia mazito.
Gidare.
Kuna wengi wanapitia magonjwa. Kuna wengi wanapitia hata hali ya afya si nzuri. Lakini ukimwendea Yesu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake amesema katika kitabu cha Mithali, Mathayo kuanzia mlango wa 19 kwenda pale 20, Yesu akawakazia macho wanafunzi wake akawaambia ya kwamba Kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu wako yote yanawezekana.
Amen.
Haleluya. Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Wanadamu anaweza kukuzungusha.
Yes.
Wanadamu anaweza kuzungusha huko na kule, lakini ukimtegemea huyu Mungu unaenda kufanikiwa katika kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikupe story moja.
Toboa baba.
Nataka nikupe story moja.
Bora baba chimakari siboko.
Story ambayo inahusika katika mama mjane. Story ambayo inakumba mama mjane huyo. Mama mjane aliweza kufiwa na mumewe.
Yes.
Mama mjane akaanza kuomba misaada kwa watu. Akaenda bwana, amekosa cha kukula, amekosa chochote, anaenda katika misaada kwa kila boma. Lakini Mungu aliweza kumkutanisha na mtumishi mmoja ambaye anaitwa Elisha. Huyu mama alienda kukutana na mtumishi Elisha. Huyu mama akapeleka matakwa yake yote kwa ule mtumishi mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Manake huyu mama alienda katika huyu mtumishi akamwambia, mtumishi wa Mungu, mimi naona tu wewe ndio unaweza nisaidia. Mimi naona tu wewe ndio unaweza nibebea mizigo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mtumishi wa Mungu alimwambiaje?
Yes.
Haujui, sivyo? Mtumishi wa Mungu aliweza kumwambia mama, una nini nyumbani mwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Mtu wa Mungu sema amen. Huyu mtumishi Elisha aliweza kumwambia una nini chumbani mwako? Oh, huyu mama akamwambia, sina chochote jameni, lakini nina chupa la mafuta kidogo. Haiwezi hata chota pipa la 20 bwana. Haiwezi chota hata, haiwezi chota mboga, haiwezi tosha kupika mboga. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Sikia hii maneno. Sikia mtumishi wa Mungu hii maneno. Mtumishi Elisha alianza kumwambia, usifadhaike. Leta hiyo chupa ya mafuta. Leta hiyo chupa ya mafuta iliyo kidogo. Enda kazima vyombo kwa majirani zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia nini? Enda zima vyombo kwa majirani zako. Huyo mama aliweza kutekeleza hilo jambo. Kaenda katika majirani zake, akakusanya vyombo vyote, akaleta nyumbani mwake, vyote akavikusanya. Elisha akamwambia, we mama, umeleta vyombo? Huyu mama akamwambia, ndio, nimezileta, nimekusanya zote, nimeleta katika chumba changu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi Elisha alianza kumwambia, chukua hizo vyombo, weka ndani yote. Hey, na uweze kukumbuka kwamba huyu mama alikuwa na mtoto, alikuwa na watoto wawili. Na huyu venye mume wake alikufa, aliweza kumwacha na deni la mume wake. Huyu mama hakuweza kujua kumbe huyu mume alipokufa alikuwa na deni la mtu. Sasa kabla sijaenda hapo, nakwambia huyu mtu ambaye alikuwa amekuja huyu mama anataka deni la mume wake aliyefariki. Huyu mama akasema, sasa nitafanyaje? Na sina pesa, sina kipato, sifanyi kazi popote, nitafanya nini? Ay, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unajua nini?
Sijui.
Mtumishi Elisha alipomwambia leta hizo vyombo, akamwambia ingia ndani na watoto wako wawili wote. Ingia katika nyumba yako na watoto wote, na hizo vyombo nilivyokuambia uviazime. Ingia ndani katika chumba chako. Ule mama akaingia. Elisha akamwambia, chukua mafuta ambayo ulisema ni madogo, nyunyuzia katika chombo kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama alipoenda katika ukuta anaomba, aliporudi hivi vyombo vyote vimejaa mafuta vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi Elisha akamwambia, chukua hiyo mafuta yote, enda kauze, lipa deni la mume wako aliyeenda nalo, chukua zingine, tumia ndani ya nyumba yako na watoto wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kupata andiko katika kitabu cha Zaburi kuanzia 55 kuendelea hadi pale 4. Wacha msomaji akaweze kusoma.
Andiko lasema hivi: E Mungu, sikiliza sala yangu,
E Mungu, sikiliza sala langu,
wala usifiche nikuombapo rehema.
wala usijifiche nikuombapo. Ule mama aliweza kumwomba. Kumbuka kwamba
Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikalalama na kuugua
sikia. Na kuugua. Ule mama alikuwa ameugua na hili deni la mume wake aliyekufa nalo. Akasema nitaenda wapi? Sina pesa, sina chochote.
Yes.
Nitafanya nini? Sikia sasa andiko linakuambia nini?
kwa sababu ya sauti ya adui,
Adui amemkumba, manake ule anataka achukua watoto wake wawe fidia la deni la mume wake.
kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu.
Kwa sababu ya dhulma yake yule muovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia andiko vizuri.
Kwa maana wamenitupia uovu,
Wamenitupia uovu. Uovu sikuwa nadhania. Mimi sikuwa nadhani mume wangu alikuwa na deni alipokufa. Sikuwa najua kwamba ana deni ila anakuja kunidai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikia.
na kwa ghadhabu wameniudhi.
Kwa ghadhabu aliudhi ule mama, manake aliudhika. Mbona huyu mtu anakuja kumuomba deni na alijui? Mbona angekuja kumuomba kama baada ya mzima?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na uzima ndani yako, panua tu kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Endelea, endelea, endelea.
Moyo wangu umeumia ndani yangu,
Moyo wake uliumia ndani yake, manake hana chochote, hana chochote kabisa. Ule mama amekosa chochote, hana hata chakula cha kulisha watoto, na bado adui anamkujia, anataka deni, anataka chukua watoto wake wa fidia na ule bwana wake aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo sasa.
na hofu za mauti zimeniangukia.
Hofu za mauti zilimwangukia huyu mama, manake hakujua huyu bwana atakufa. Acha ile deni wakaweza kumdai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo kwa hii maisha haijalishi unapitia njia gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unapitia mazito gani. Haijalishi maisha yako iko namna gani. Lakini kuja katika Yesu. Yesu ndiye anaweza yote.
Amen.
Yesu ndiye mtetezi wako.
Amen.
Hata adui wao kuja huku na kule. Wewe omba sala, omba sala kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu atakujibu. Mungu ataaibisha adui zako.
Yes.
Amen.
Mungu ataaibisha adui zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mwingine anaona huyu ni mtoto anasema nini, lakini jua ya kwamba hata Musa alipotumwa katika aende kuokoa wale Waisraeli, Musa aliweza kuambia Mungu,
Yes. Toba baba. Yes.
Yesu, mimi nitaweza kwa ile jangwa yenye Waisraeli wako, mimi nitaweza kuyatekeleza. Lakini Mungu alimwambia nini? Wewe kanenda huko, utakachonena nao watu wa Israeli, mimi ndio nitakaotia katika kinywa chako.
Amen.
Hata huwezi jua mimi nini nimetiwa katika kinywa changu.
Yes.
Hata huwezi jua Mungu ametia nini katika kinywa changu. Naweza nione kama mtoto, lakini kilicho ndani langu ukijui.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado nakurudia tu wewe ndugu, wewe baba, wewe mtoto mwenzangu mimi. Nakurudia Bwana. Mungu akaweza kufedheisha katika wale maadui wasiweze kukuona, wasiweze kutambua wewe ni nani, wasiweze kukuona na macho yako.
Yes.
Hii ugonjwa isiweze kuona. Hii mauti isiweze kurudi katika hii boma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Hata ukikataa kusema amen, Mungu anakuona penye huko.
Amen.
Amen.
Hey, wacha nikwambie.
Acha niongeze.
Hata ukikataa kusema amen, Mungu ataenda kufunga hicho kinywa chako, kifungwe kabisa.
Amen.
Amen.
Manake haujui ukombozi.
Amen.
Hii boma inaweza kuwa ukombozi katika boma lako.
Yes.
Amen.
Hii boma inaweza kuwa ukombozi katika boma lako.
Yes.
Amen.
Hii mahubiri inaweza kukomboa watoto wako.
Amen.
Hii Mahubiri inaweza kukomboa kipato chako.
Mm.
Hii mahubiri inaweza kufanya lisilowezekana ikaweze kuwezekana.
Liwezekane.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena narudi tu kwa ile story ya mama.
Rudi baba.
Narudi.
Unibali.
Ama mtaki?
Tunataka.
Si mnataka?
Eh.
Manake hiyo story ni tamu sana.
Tuganye na bakisako.
Eh? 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wamama ndio wanalinda boma.
Yes.
Wamama ndio wanajua watoto wao wako namna gani.
Yes.
Mzee akitoka akienda kutafuta kipato, ajui mtoto wake anaishi vipi.
Yes.
Ajui mtoto wake anakula vipi. Hata mama ukiprovide aweza kukula na aweza kukula peke yake ajipatie mtoto, mzee huwezi kujua.
Ulanirao baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Oh. Kitabu ya Kizungu inasema hivi.
Telwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. God never brought you to this world to suffer, to struggle and to die.
World. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God brought you into this world to shine for him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And therefore the light is there. Don't give up.
Amen. You are right.
Because the book of Jeremiah 29 verse 11, it says that I know the plans I have for you.
I have to you.
Hey.
Oh,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia hayo maneno?
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know
the plan.
The plan I planned you.
the plan I have for you.
Mm.
The plan to give you hope and future.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Plan to give you hope and future.
Yes.
And so, hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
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 Nataka hiyo sauti.
Eh.
Amen, ndio tunasikia kizungu hatusikii.
Nataka hiyo sauti. Ningekuwa na mtafsiri. Jeremiah 29 verse 11.
Yes, good baba.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey. Katika hii dunia maisha tuliyo nayo kwa sasa, vile tunasonga hivyo ndio yanaenda kuwa magumu.
Amen.
Maisha tunaposonga na maisha hivyo ndio yanasonga yakawa magumu. Kwa hivyo usifadhaike moyoni, manake Mungu yu pamoja nawe. Amen. Kwa hivyo acha nisipoteze muda. Kwa majina naitwa Joseph Rakava. Najua kila mtu anatoka pande mbali na mbali.
Yes.
Kwa hivyo acha niwaache na hilo. Tukaweza kusoma andiko katika Zaburi 57 kuanzia 1 hadi 5, na tukaweza kuomba, tukaweza kupeleka mpendwa wetu katika chumba chake. Bwana Yesu asipewe sifa.
Amen baba.
Aweza kubarikiwa sana.
Ubarikiwe, nitakuja kwa harusi yako.
Ndio hilo andiko.
Amen.
Zaburi ndio hiyo, Zaburi ndio hiyo, sikia.
Zaburi 57:1-5 nasema hivi: unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitakimbilia uvuli wa mbawa zako, hata misiba hii itakapopita. Nitamwita Mungu aliye juu. Mungu anitimiziaye mambo yangu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Atokapo yule atakaye niamiza. Mungu atapeleka fadhili zake na kweli yake. Nafsi yangu hii kitu hii kati ya simba, itastarehe kati yao waliowaka moto. Wanadamu meno yao ni makali, na mishale na ndimi zao na upanga mkali. Ee Mungu, utukuzwe juu mbinguni na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Na Bwana bariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Acha tukapate maombi katika viongozi wetu wahusika.
Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, na kushukuru na kuhimidi, hakika wewe ni Bwana. Yes. Mbegu katika udongo wa rutuba mikononi mwa Yesu. Tawala kila mmoja, Jehova unaweza. Ondoa vizuizi, ondoa visirani. Kwa ajili ya mbegu takatifu.
Yes.
Wako Mungu wa Israeli, kama mbegu ya kubadilisha maisha kila mmoja, tena miujiza na ishara, wewe ni Bwana mmoja, kila mmoja atakapotoka Jehova akaweza kuona mkono wako, akaweza kuona utukufu wako, ila anga zote za kuzimu zikashindwe, za mapepo zikashindwe katika jina la Yesu. Na kila mmoja, tetea mji huu, tetea boma hili, maana Jehova Jire unaweza. Aliyeingia ndani mikononi mwa Bwana, takasa miguu yao, takasa mikono yao, takasa macho yao. Jehova unaweza, unatenda kupitia neno hilo. Jehova Jire, badilisha hata wale wote Kristo ambao Kristo hawajakutambua. Wacha mfalme wa wafalme ukawafanye kuwa taa hata ndani ya maboma zao, maana wewe ni Mungu unayetenda. Asante Jehova, najua kwamba unatenda. Nisilo mbele zako, Roho Mtakatifu ukaweze kutuombea, na ni katika jina safi la Yesu nimeomba na hata kuamini.